Vipi? I hope you're all doing good. Nimeona hiyo video imeni tag sana ya ule shosho anataka sijui mtoto wake atolewe Saudi Arabia. I guess mtoto wake alipasia huko. But the problem with TikTokers is one. TikTok ukisaidiwa kidogo kesi mingi huwa zinatokea. Mimi nishaikuwa hapo before. That's why mimi naogopanga mambo ya michango kabisa. Eh? Huyu shosho tunaweza msaidia ndio, Baba Talisha anaweza kuja pale amsaidie. But the same same people wananiita huko saa hii ndo the same same people watakuwa kwa front line kunitusi. Wakati pesa zitakuwa, wataanza kusema ulichukua share yako, unaona eh? Mnasaidianga wale watu wanawalipa, of which si true, unaona? Ni uongo tu kila kitu, unaona? Mi husaidianga watu because I feel that is the right thing to do. Me I'm not, sijui kama uko nje watu wengine hucharge kusaidia watu ama kuchangisha, but normally me I normally help genuine cases, na mimi husaidianga na roho yangu yote. Mnajua nini ilitokea after niliaisaidia mtu? Nilisaidia mtu baadaye amekuja kusema nilikula pesa nikafanya nini, sijui ilikuliwa na nani, unaona? So sitaki hizo vitu zote. Ile time mtu akuinida anakuanga very humble, anakuanga mtu mzuri, anajifanya mtu mzuri sana, unaona eh? Yes, na pia mnajifanyanga watu wazuri sana ndio mtu asaidike. After huyo mtu amesaidika hivi, mnamgeukia, mnaanza kusema ulipewa pesa sijui 200,000, sijui 100,000, sijui ulifanya nini. So mi nilijitoa kwa hizo story. The only thing I can do for that lady ni kupost story yake peke yake. But kwa mambo ya michango mazee, mtanihurumia. Kuna mahali mlikuwa mmeniweka kitambo karibu nikufe na stress. So sitaki hizo stress. Eric Omondi anaweza msaidia, me I can only help kuja kwa guest tu pale peke yake. But ati nichangishe pesa siku ingine yote. Sijasema siwezi changisha, naweza changisha but mahali mliai niweka jameni, Mungu ndo anajua. Mungu peke yake ndo alinitoa huko. So sitaki nidanganywe tena sahi na ma TikTokers, you are a good person, sijui nini. Hapana, si ndio? Kama unaweza saidiwa madhe sahi bedhe, and then sahi ako na namba yake iko pale, ako na pay bill, tuma kitu kidogo sahi, si ndio? Si lazima Baba Talisha akuwe pale. God is always going to make a way, si ndio? Yes, you're the same people mna Twitter, the same people mnatuchamba, the same people mnafanya vipi? I hope you're all doing good. Nimeona hiyo video imeni tag sana ya ule shosho anataka sijui mtoto wake atolewe Saudi Arabia. I guess mtoto wake alipasia huko. But the problem with TikTokers is one. TikTok ukisaidiwa kidogo kesi mingi huwa zinatokea. Mimi nishaikuwa hapo before. That's why mimi naogopanga mambo ya michango kabisa. Eh? Huyu shosho tunaweza msaidia ndio, Baba Talisha anaweza kuja pale amsaidie. But the same same people wananiita huko saa hii ndo the same same people watakuwa kwa front line kunitusi. Wakati pesa zitakuwa, wataanza kusema ulichukua share yako, unaona eh? Mnasaidianga wale watu wanawalipa, of which si true, unaona? Ni uongo tu kila kitu, unaona? Mi husaidianga watu because I feel that is the right thing to do. Me I'm not, sijui kama uko nje watu wengine hucharge kusaidia watu ama kuchangisha, but normally me I normally help genuine cases, na mimi husaidianga na roho yangu yote. Mnajua nini ilitokea after niliaisaidia mtu? Nilisaidia mtu baadaye amekuja kusema nilikula pesa nikafanya nini, sijui ilikuliwa na nani, unaona? So sitaki hizo vitu zote. Ile time mtu akuinida anakuanga very humble, anakuanga mtu mzuri, anajifanya mtu mzuri sana, unaona eh? Yes, na pia mnajifanyanga watu wazuri sana ndio mtu asaidike. After huyo mtu amesaidika hivi, mnamgeukia, mnaanza kusema ulipewa pesa sijui 200,000, sijui 100,000, sijui ulifanya nini. So mi nilijitoa kwa hizo story. The only thing I can do for that lady ni kupost story yake peke yake. But kwa mambo ya michango mazee, mtanihurumia. Kuna mahali mlikuwa mmeniweka kitambo karibu nikufe na stress. So sitaki hizo stress. Eric Omondi anaweza msaidia, me I can only help kuja kwa guest tu pale peke yake. But ati nichangishe pesa siku ingine yote. Sijasema siwezi changisha, naweza changisha but mahali mliai niweka jameni, Mungu ndo anajua. Mungu peke yake ndo alinitoa huko. So sitaki nidanganywe tena sahi na ma TikTokers, you are a good person, sijui nini. Hapana.
Ndio, kama unaweza saidia madhe sahii bedhe, and then sahii ako na namba yake iko pale, ako na pay bill, tuma kitu kidogo sahii, si ndio? Si lazima Baba Talisha akuwe pale. God is always going to make a way, si ndio? Yes, you're the same people mnatuita, the same people mnatuchamba, the same people mnafanya.